Picha za wasichana warembo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao ya kijamii, lakini wengi wao wanashindwa kusafiri na upepo wa trend ya picha ama video zao zinazoelezea mvuto wa urembo wao. Lakini kwa afisa huyu wa polisi, video moja tu aliyoshutiwa na mashabiki na kisha kusambazwa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha akiwa katika uwanja wa mpira, aligeuza kuwa fursa kwake na sasa anapiga pesa nyingi kupitia matangazo mbalimbali. Matangazo yanayotangaza kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na TikTok zenye wafuasi zaidi ya milioni 3 kila moja, ni mavazi, bidhaa mbalimbali, vipodozi na vifaa vya mazoezi ya mwili. Afisa huyo wa polisi anaitwa Alexa Narvaez, ni afisa wa polisi wa Colombia. Sura, umbo na uchangamfu wake vimekuwa kivutio kikubwa kwa mashabiki zake, kiasi kwamba kwa sasa askari huyo anachapisha video zake akiwa amevalia sare, akicheza, akiimba na kuonyesha umbo lake la kuvutia, huku akitangaza utalii wa nchi yake kwa jumbe mbalimbali za hamasa na ukaribisho kwa wageni kutembelea nchi hiyo. Afisa huyo alivyoona video yake ikisambaa kwa mara ya kwanza aliyopigwa na mashabiki zake, aliifurahia na aliamua kufungua akaunti yake ya Instagram na TikTok, na kisha akaanza kushuti video zake naye kuzisambaza katika ukurasa wake wa Instagram na TikTok, na baada ya muda akapata matokeo chanya na sasa anapiga fedha nyingi. Alexa sio tu afisa wa polisi na nyota kwenye mitandao ya kijamii anayeonyesha video zake akiimba na kucheza, bali pia anatumia mitandao ya kijamii kutangaza bidhaa zake kama mjasiriamali anayejihusisha na biashara mbili, Matis Kala G&D na Alexa Teddy Capsulas, ambazo huuza bidhaa za nywele na virutubisho vya lishe. Alexa ana miaka 28 tu, anafanya kazi katika jiji la Medellin nchini Colombia. Anaishi katika jiji hilo ambalo liliwahi kuchukuliwa kuwa jiji hatari zaidi ulimwenguni kutokana na vurugu za dawa za kulevya. Askari huyo pia anatumia urembo wake kukuza utalii na usalama katika nchi yake, akiwaalika watu kutembelea maeneo tofauti nchini Colombia, akiwapa ujumbe mbalimbali na hamasa pamoja na kuwataka waheshimu sheria za nchi hiyo. Licha ya kupokea ofa nyingi kutoka kwenye mashirika na makampuni makubwa duniani yakiwemo ya urembo na mitindo, wakimtaka ajiunge nao na achane na kazi ya upolisi, lakini yeye anadai hayupo tayari kuacha kazi hiyo iliyomletea umaarufu hadi sasa anafahamika sehemu nyingi duniani. Alexa anaipenda kazi yake na anaona heshima kuhudumu katika jeshi la polisi la taifa lake, na hayupo tayari kuacha kazi yake hiyo ili awe mwanamitindo au mtu mshawishi mtandaoni tu. Alexa anaonyesha anachokifanya katika mitandao yake ya kijamii kwa lengo hasa la kuwa mfano mzuri kwa wasichana wadogo na kuwaonyesha kuwa wanaweza kuwa warembo na jasiri bila kujali kazi wanazozifanya. Alexa alianzisha akaunti yake ya TikTok kama njia ya kuunganishwa na jamii na kuonyesha upande tofauti utekelezaji wa sheria, lakini sasa inamuingizia pesa nyingi tofauti na alivyokuwa awali. Anafurahia anavyowafurahisha watu wanaoburudishwa na muonekano wake pamoja na maudhui yake ambayo pia yanajumuisha jumbe za elimu na hamasa. Watu wengi ndani na nje ya Colombia wanamuunga mkono na baadhi yao wanamuita askari mrembo zaidi duniani, huku wengine wakitamani kukutana naye. Alexa hivi karibuni ameonekana akivishwa pete na mchumba wake na ameweka ujumbe kwa kuwakaribisha watu wake wa karibu na wanaompenda katika sherehe hizo kama watafanikiwa kuoana na mpenzi wake huyo. Hii ni Boss TV, endelea kusubscribe, like, kucomment.